Benki ya Dunia pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika wameridhishwa na utendaji kwenye sekta ya nishati, wameridhishwa na mkakati wa serikali wa kupeleka umeme mpaka vijijini na kila nyumba, sio tu vijijini, lakini kufikisha kila nyumba mpaka vitongojini. Mkakati huu bara Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika pamoja na Benki ya Dunia wameamua kuitisha mkutano mkubwa wa bara la Afrika na kukaribisha mataifa ya nje kuufanya nchini Tanzania, na mkutano huu utakuwa mwezi Januari mwaka 2025. Mkutano ambao utakutanisha wadau mbalimbali, lakini pia pamoja na taasisi za kimataifa zitashiriki, taasisi ambazo pia zinatoa mikopo kwa wajasiriamali, kwa makampuni ili waweze kuwekeza kwenye umeme kwenye maeneo mbalimbali, Tanzania ikiwepo. Kwa nitumia nafasi ile pia kutoa wito kwa sekta binafsi, taasisi za kimataifa kuja kuwekeza kwenye maeneo ya kuzalisha umeme. Tunajua uzalishaji wa umeme kuna maji, lakini pia kuna mafuta, kuna sola. Haya maeneo yote na fursa yote ambayo inafaa kuzalisha umeme, sisi tumetoa fursa kwa wawekezaji wote kuja nchini kuja kuwekeza. Tumewahakikishia sheria zetu, sera yetu ni mzuri ya uwekezaji, tuna sheria mzuri za uwekezaji, lakini pia na kanuni mbalimbali za uwekezaji ziko vizuri, zinaweza kumfanya mwekezaji yote akapata faida na uwekezaji wake ukawa na maana kwake, lakini na sisi pia wa Tanzania.